Movie inaanza na kijana mmoja anaitwa Dagi. Dagi alikuwa ametoka zake chuoni na moja kwa moja akaamua pandishe juu kwenye nyumba yao. Alipofika juu akaamua afungue dirisha la chumba chake, akaona kuna wapangaji wapya ambao wamehamia kwenye nyumba jirani yao, na hawa wapangaji wanaonekana walikuwa ni wapenzi. Huyu mwanamke anaitwa Lina, ila mwanaume anaitwa Jackson. Dagi baada ya hapo akaamua atoke zake nje na kutengeneza baskeli yake ili aende kwa washikaji zake. Nje akamkuta yule mwanadada Lina akiwa anaosha viatu vyake. Dagi akamwangalia sana mwanadada Lina, ila baadaye alivyoenda kwa washikaji wakaanza kupiga stori na washikaji zake. Wakapiga sana stori. Baadaye Dagi akaamua waage washikaji zake na yeye arudi nyumbani. Ile njiani yupo anarudi nyumbani, babake akamuita, mdigi wake akamuita akamwambia, Dagi naomba uje. Akamwambia kwamba kuna majirani wamehamia, ila wa majirani wanataka boti lao litengenezwe, manake boti lao ni bovu. Na Dagi akapewa kazi na babake ya kwenda kuwatengenezea majirani zao boti. Alivyofika pale kwenye boti akawa anatengeneza tengeneza, mara ghafla akamwona yule mwanadada anaitwa Lina. Mdada anaitwa Lina alikuwa ni bonge moja la pisi, akawa anaogaoga pale anajiweka sawa. Dagi alimwangalia sana, ghafla Jackson akatokea akamwambia, kijana, vipi kazi niliyokupa umeshakamilisha? Dagi akasema hii kazi inaonekana haitakamilika leo, inaweza ikaenda hadi kesho, manake hii kazi ni kubwa mno. Basi Dagi akaongea pale na Jackson wakaelewana kuhusu malipo ya kazi. Ila sasa usiku Dagi yuko kwenye chumba chake akasikia ghafla kwamba watu wanazozana. Kuangalia dirishani akamuona kwamba Jackson na Lina wanagombana, na Jackson alikuwa anataka force kula mzigo wa Lina. Kesho yake asubuhi alipofika, Jackson akaja tena kukagua kazi yake. Ila Dagi akawa anamuuliza kwamba kibosi umejipata sana. Ila baadaye Dagi akiwa ndani akawa anafungua dirisha lake akamuona mtu anapiga kelele. Kwenda hivyo akamkuta mwanadada Lina anapiga kelele, na anapiga kelele kisa Spider alikuwa yuko kwenye gari lake. Na hapo hapo akaamua Dagi na Lina waende pamoja. Sasa Dagi alivyokaa na washikaji akawa anapigisha stori kuhusu yule mwanadada, na washikaji wakamwambia, bwana, achana na misha za wake za watu bwana, wewe sasa hivi ni mtu mzima. Jioni ilivyofika Dagi moja kwa moja akaamua aende kwa Lina kwa sababu Lina alikuwa amempigia simu kuna sehemu waelekee. Walivyofika kwa Lina, kumbe Lina mume wake alikuwa ameondoka na amefunga mlango. Kwa hiyo akamuomba Dagi wavunje dirisha waingie ndani. Walivyoingia ndani, Dagi akapewa pombe. Dagi alivyoona pombe ile akawa ameishika. Ila tukumbuke kumbe Dagi alikuwa ameumia kipindi anavovunja lile dirisha. Kwa hiyo Lina akaanza kumsafisha kimahaba zaidi. Hadi Dagi akashangaa akasema, si mapenzi. Baada hapo akasimama akamkisi yule mwanadada Lina. Ila Dagi akaanza kuogopa kwa sababu alimkisi lile ridhaa yake na akaanza kumuombaomba msamaha. Ila Lina akamwambia, bwana we njoo tu tuendelee. Wakaendelea akamkisi pale. Baada hapo mwanadada Lina akaanza kuvua nguo, akavua nguo, wakaendelea na kukisi kikisi. Baadaye Dagi bwana akala mzigo. Tukumbuke tu amekula mzigo wa Lina, kati Lina ni jirani yake, tena ni mwanamke wa bosi wake yule ambaye anaitwa Jackson. Kwa hiyo pale wakawa wanaongea, ila Jackson alikuwa ameondoka mjini zaidi ya siku 3. Baadaye hapo kesho yake Dagi akaanza kuhadisia mshikaji wake kwamba mshikaji wake akamwambia, bwana, achana na wake za watu, wanawake wako wengi sana, achana mishe za kutoka na wanawake wa watu. Baadaye akaenda kutengeneza boti. Ghafla yule mwanadada Lina akatokea tena, na mwanadada Lina akanaambia jamaa, bwana, mume wangu kidogo ametoka. Kwa hiyo jamaa akaendelea tena kula mzigo. Siku nyingine tena jamaa akajikuta amelala na yule mdada. Kesho yake wako supermarket bwana, Lina pamoja na Jackson. Dagi alikuwa na yeye yuko maeneo yale yale ya supermarket, akawa anawaangalia. Akawa anaangalia. Baada pale Dagi akaamua jibe na Lina akachomoka nje, Lina akamwacha mume wake Jackson, wakaenda nje wakaanza kunyonyana. Na tukumbuke tu Jackson alikuwepo hiyo siku. Kwa hiyo wakanyonyana nyonyana, baadaye wakajiba, jamaa akala mzigo. Baada ya hapo wakakimbia ghafla. Ila kesho yake Jackson akamwambia Dagi kwamba hujatengeneza boti yangu vizuri, kwa hiyo nakupa siku 3 tengeneze, mimi naondoka. Dagi alifurahi mno kwa sababu alikuwa ameachiwa pisi mzee. Baada hapo kaendelea kucheza cheza ndani, ila ghafla kumbe mlinzi nje alikuwa amewaona. Sasa baadaye Jackson anakuja pamoja na Lina, Dagi anakuja, alikuwa anaogopa kinoma kwa sababu mlinzi alikuwa amewaona, na Jackson akamwambia Dagi kwamba nataka uendeshe boti mpaka katikati ya maji ili nijue kwamba je, boti langu umelitengeneza vizuri au bado boti langu lina tatizo. Dagi alikuwa anaogopa mno kwa sababu alikuwa anaogopa kwamba jamaa anaweza kawa ameshashtukia dili nzima na kitu ambacho wao huaga wanafanya. Baadaye Lina akampigia simu Dagi akamwambia kwamba Jackson amenipiga mno na hapa nimeumia mno. Kwa hiyo Dagi akaenda moja kwa moja
Dagi moja kwa moja akaenda kwa Lina na akamwambia tuwapigie polisi, ila Lina akakataa.
Kesho yake tena Lina akampigia tena simu Dagi akamwambia naomba huje moja kwa moja. Alipofika Dagi tena akala mzigo. Jamaa alikuwa anakula mzigo mke wa mtu kama demu wake vile. Baadaye yuko kwa mshikaji bwana, mshikaji akawa anamtania anamwambia mwanangu nakula mke wa mtu kama mke wako. Dagi akakasirika akamwambia bwana achana na maisha yangu, mimi bwana ni maisha yangu.
Baadaye bwana jamaa anapokea ujumbe kutoka kwa Lina. Lina anamwambia twende nyumbani. Ah, anageuka nyuma, kumbe Lina alikuwa ameshaingia kwenye chumba chake, na Lina akawa anamforce kwamba jamaa aende nyumbani kwake, na tukumbuke Lina alikuwa na ugomvi na Jackson, na kumbe Lina alivyokuwa na ugomvi wa Jackson akaamua kumpiga Jackson na kitu kizito kichwani, hiki kamfanya Jackson kufa pale pale. Lina akawa amechanganyikiwa sana kwa kuwa tayari ameshamuua mume wake Jackson, akamwambia Dagi amsaidie, ila Dagi naye alikuwa anaogopa sana, akawa anamwambia kwa nini tusiwapigie polisi na tuambie hali halisi, ila mwanadada Lina akakataa, akamwambia hii kesi sio kuambia polisi. Baadaye Dagi akawa amerudi zake kwenye sehemu anayofanyia kazi. Ile kurudi nyumbani anashangaa kumuona Lina yuko pamoja na familia yake. Yeye moja kwa moja akaamua atoke akaenda nyumbani kwa Lina, na yeye Lina akamfuata nyumbani kwake, na wakaanza kupanga mpango, je, wafanyeje ili mradi kuimaliza hiyo kesi. Sasa katika kujadili kwao moja kwa moja yule Lina akasema kwamba bwana, hapa unaonaje hii kesi tuifunge? Ila Dagi alivyofikiria akaona hapa inabidi bwana tutengeneze plani ya kufanya huyu jamaa amepata shida ya boti huko katikati ya bahari na boti limemlipa. Jamaa akaondoa boti na akajifanya amevaa nguo za Jackson, yani Dagi akajifanya yeye ndo Jackson, ila mlinzi kumbe alimuona na akajua kwamba yule sio Jackson ni Dagi, na wakaenda katikati ya bahari wakalipeleka boti wakalilipua. Kesho yake polisi wanaonekana walivyofika pale wakaanza kutafuta upelelezi, je, ni nani amehusika katika hiki kifo cha huyu jamaa Jackson? Jamaa akawa na uoga mno kwa sababu polisi walikuwa wanaanza kupeleleza, na yeye akikumbuka kwamba hakuna ushahidi ambao aliuacha, alikuwa na enjoy sana. Ila baadaye yuko kazini pale katika sehemu anaofanyia kazi, polisi wakaja kunywa pombe, ila alikuwa wanaongea wanasema katika hiki kifo kuna mkono wa mtu, hiki kifo kijatokea tokea. Ghafla tunaonyeshwa mdada akiwa anaingia. Huyu mdada anaonekana ni mpelelezi na amekuja huku kwa ajili ya kupeleleza kesi moja, na yeye akawa anasema kwamba hiki kifo kinaonekana kwamba Lina alimuua Jackson ili mradi aweze kulisi mali nyingi, kwa sababu mmewe alikuwa na mali nyingi sana, ila bado alikuwa hajajua ni nani ambaye ametumika kukiwasilisha hiki kifo. Wakamhoji sana mwanadada Lina na Lina akaongea ukweli anaojua yeye, ila baadaye polisi bado walikuwa hawajapata ushahidi wa kutosha, ila yule ambaye alikuwa ni mlinzi ile usiku akaanza kutoa ushahidi kwa polisi kwamba alimuona mtu ambaye kama Jackson, ila kwa Jackson ambaye alifanya hilo tukio. Ile afisa upelelezi akaendelea kupeleleza na kuzunguka nyumba nzima, akaanza kuangalia. Ghafla akakuta vioo vyenye damu, akachukua vile vioo kwenda kuvipima, na pale pale akaanza kuwauliza kuhusu, je, Dagi hahusiki kwenye kifo cha Jackson? Akawa anauliza marafiki zake Dagi, ila marafiki zake Dagi walikuwa hawana ushahidi wowote. Yule mpelelezi akaenda hadi nyumbani kwa kina Dagi, akaenda kuuliza kwamba kuna jambo limetokea na wana wasiwasi kwamba Dagi anahusika, na vile vile Dagi akahojiwa, ila yeye akakataa. Baadaye Dagi akapokea ujumbe kutoka kwa mwanadada Lina, na Lina akawa anamuita Dagi vivyo akawa anamwambia kwamba tusionane tena, manake mapolisi wanatutafuta sana. Ila baada ya pale bwana Dagi akarudi nyumbani akachukua na polisi wakaanza kumpima na kuangalia DNA. Ah, wakakuta damu na vile vioo damu zote zinaendana. Kwa hiyo Dagi yeye ndo alihusika katika kuharibu vile vioo. Mapolisi wakaanza kupata ushahidi. Baadaye Dagi akaamua moja kwa moja aende pale sehemu ambapo Lina anapofichaga simu ambayo inakuwaga na ushahidi. Alivyofika kule moja kwa moja akaondoka na basikeli yake kwenda hadi kwenye ile nyumba ambayo simu ambayo anaitumiaga. Alipofika tu Lina pale pale akamkisi moja kwa moja akamvuta chini jamaa na akaanza kupiga kelele kwamba Dagi anataka kumbaka. Akapiga kelele sana kiasi kwamba polisi wakasikia, wakaja akamtoa Dagi wakamkamata. Na Dagi akawa ameshikiliwa moja kwa moja na polisi. Ila Dagi akamwambia polisi, bwana, mimi natafuta ushahidi, sijambaka, naombeni mniachie niende nikachukue simu ambayo ina ushahidi mimi na yeye tukiwa tuna chati kwamba Lina yeye ndo amehusika. Kufika ndani moja kwa moja akachukua ile simu ambayo ni ushahidi. Alivyowasha tu ile simu, ghafla akatokea yule agent, yule mpelelezi pamoja na Lina. Yule mpelelezi akamwambia, naomba hiyo simu nikaikague kwa kuwa kuna mafaili ya muhimu ili tujue nani anahusika. Ile mpelelezi na Lina anaondoka, alivyomwangalia mpelelezi na Lina akashangaa kwamba miguu yao kuna tatua ambayo inafanana na inaonekana kwamba hao ni wamadada ambao ni maharamia na kazi zao kuwalaghai wanaume moja kwa moja kupata pesa nyingi za wanaume. Kumbe walikuwa kwenye mission, na pale pale jamaa Dagi ndo akashtuka kwamba muda wote alikuwa anatumiwa na Lina na haikuwa kweli. Lina alichokifanya yeye baada akachukua simu ile akafuta kila kitu na akaiweka pale juu na akamwambia, akamkonyeza jamaa moja kwa moja akaondoka zao akapanda ndege. Ah, Dagi akabaki na msala mzito kwamba yeye alihusika na mauaji, ila kiukweli hakuhusika.
Na pale pale Dagi akawa chini ya mikono ya polisi na akaenda jela.